Matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo unapotutegea sikio sasa hivi na kutazama historia mbalimbali ambazo huwa tunakuletea hapa, nasi hatuna hiana, tunaendelea kukupa na kukujulisha kila ambacho tuko nacho. Ngoja leo nikurudishe nyuma kidogo hadi Januari 4, 2020 ulipopigwa mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara ukiwakutanisha watani wa jadi, yani timu za Simba na Yanga kwenye msimu wa mwaka 2019 2020. Refari wa mchezo alikuwa mwanamama Jonesia Rukyaa ambaye alipewa jukumu la kusimamia dakika zote 90 za mchezo huo wa watani wa jadi. Filimbi ya mwanamama Jonesia Rukyaa ililia majira saa 10 kamili za jioni ikiashiria kuanza kwa mchezo huo. Timu zilianza mchezo taratibu kwa kusomana kimbinu na kushambuliana kwa zamu. Na ilipofika dakika 38 mchezaji wa klabu ya Simba Meddie Kagere alifanyiwa dhambi ndani ya boksi, yani eneo la 18, na beki wa kati wa klabu ya Young Africans kwa wakati huo alikuwa ni Kitasa, wao wanamuita Engineer Kelvin Yondan, na mwamuzi kuamua kuwa ni mkwaju wa penalty uliopigwa na mchezaji huyo huyo aliyefanyiwa madhambi Meddie Kagere, akipiga upande wa kulia kwake na kushoto mwa golikipa wa Yanga kwa kipindi hicho alikuwa ni Farouk Shikalo, na kuipa goli la uongozi klabu yake ya Simba, na mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika Simba naongoza 1, Yanga ikiwa 0. Kipindi cha pili kilipoanza, klabu ya Simba iliingia kwa nguvu na kasi na kufanikiwa kuandika bao la pili katika dakika 46 tu ya mchezo, goli likifungwa na mchezaji Deogratias Kanda, mchezaji raia wa Kongo, baada ya kupokea pasi safi ya upendo kutoka kwa mshambuliaji wa klabu hiyo Meddie Kagere na kuiandikia klabu ya Simba goli la pili. Hii ilizidi kudidimiza kabisa ndoto za mashabiki wa Yanga za kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo baada ya kuwa nyuma kwa magoli 2-0, na baadhi yao walianza kuondoka akijua tayari mchezo huo umeshakwisha. Lakini ilipofika dakika ya 48 ya mchezo, bwana mdogo Balama Mapinduzi Elia Kipenseli, wao wanamuita hivyo, alifunga bao la shuti kali ambalo lilimshinda golikipa wa timu ya Simba na kutinga moja kwa moja nyavuni, na ubao huo ukasomeka 2-1. Yanga iliendeleza mashambulizi langoni mwa Simba na iliwapasa Yanga kusubiri kwa dakika takriban 53 mpaka pale walipofunga goli la pili na la kusawazisha kupitia kwa mchezaji wao Mohamed Banka, wao wanamuita Mo Banka, baada ya kumalizia krosi safi iliyopigwa na kijana mdogo kwa wakati ule Adeyum Swale, na mpira kutinga moja kwa moja nyavuni. Hii iliamsha shangwe kwa mashabiki wa Yanga uwanjani, na hapo na wale waliokuwa wamelala waliamka. Timu ziliendelea kushambuliana kwa zamu bila mafanikio yoyote, na mpaka refari mwanamama Jonesia Rukyaa anapuliza kipenga cha mwisho kuashiria dakika 90 za mchezo huo zimetamatika. Matokeo yalikuwa ni sare ya kufungana magoli 2-2. Story hii imekumbushwa kwako na Official MicMac 360, na mimi unaikumbuka vizuri sana hii, na imewekwa simulizi hii nami Lama Cedro Mbrazil.
Kata uno hii, uno la wapi? La Kizanzibari hili. Uno kutoka Zanzibar inapigwa kwa sababu Mohamed Isa Banka anatoka Zanzibar, anapiga timing header nzuri, anafanya scoreboard iwe 2-2. Hii ndio Simba na Yanga, hii ni watani wa jadi. Hakuna anayeamini, hakuna anayeweza kuona kile ambacho kinatokea. Masikio yanasikia tofauti, macho yanaona tofauti. Wote time header. Aishi unataka kwenda wapi? Aishi roho yako muhimu hapo. 2-2 scoreboard. Kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Mohamed, kijana.